Basi aweze kujifunza mambo ambayo wewe umepitia, mambo magumu sana. Ilikuwaje mpaka ukapitia hicho kisa?
Ni mambo tu ya mahusiano. Yeah. Unajua ukipenda eh? Kwa hiyo nikadiriki kwenda kwa waganga.
Yaani tuanze nikuulize kidogo maswali kadhaa hapo. Yaani kupenda tu jamani, mpaka dada yetu unafikia stage kwenda kwa waganga. Hey!
Ah, ni upendo tu yani, unajua ukifall love eh? Kwa hiyo hivyo inatokea tu.
Ilikuwaje mpaka mtu ambaye ulimpenda kwanza, tuzungumzie kwanza historia ulivyokutana naye na mpaka kabla hatujaelekea huko sasa, ulivyoenda kwa mganga, mastori kibao huko, ilikuwaje mpaka mlikutana wapi huyo mtu wako
Tulikutana kwenye gari. Tulikutana kwenye gari. Kiti ambayo ingebidi nikae mimi alikaa yeye.
akakuwahi? Ina maana
Yeah. Kwa hiyo sikuona budi kusema nimbadilishe.
hebu gari gani hiyo? Gari zile za tiketi au hizi daladala hizi?
Gari za tiketi.
Kosti yako akachukua, toka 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 toka, au kumfukuza?
Hapana. Kwenda kaambia siti yako hiyo hapo. Kwa hiyo wakati wamekaa nikamwambia kaa hapo hapo, mimi nitakaa hapo uliko nani, nitakaa siti yako.
Kwa mkakubaliana, kama mdhaifu kwa mwanaume.
Yeah.
Wakati wengine tukikaa tu, wewe mkaka, hiyo siti yangu toka.
Kila mtu ana kibali chake bwana.
Ukashindwa kujizuia, ulifall in love.
Yeah. Ni upendo tu.
Tuambie sasa ilikuwaje? Hebu kabla tujaenda kwenye historia yako kwanza tuangalie hapo kuna utamu wa mahaba kidogo tunaweza tukaupata tukajifunza kwanza. Alivyokaa kwenye siti ilikuwaje? Kitu gani kiliendelea?
Tulikuwa tunaulizana hivyo, unaishi wapi na nini, ulikuja huku kufanya nini hivyo.
Siku zote mwanaume ndo anakuwa mchokozi, au wewe kwa sababu ulimuelewa sana nini ukaanza kumuuliza?
Hapana. Mimi sio hivyo, nianze.
Wanawake ndo mlivyo, utakuta mnataka lakini mnataka mkiulizwa mtajibu kwa nyodo. Wewe mkaka, mbona maswali mengi? Ilikuwaje?
Tulikuwa tunabadilishana mawazo na nini, unaelewa safarini. Kwa hiyo hivyo.
Baada ya hapo
Baada ya hapo, wakati mimi nakaribia kushuka, then akasema naweza nikapata namba yako. Kwa hiyo hiyo.
kwa mpaka jamani kushuka, kumbe mnavungiana. Ikaweje ukusema mimi sina simu?
Kwa sababu mwenye simu si anajua kwamba nimeishika.
Amchelewe kusema sio yangu mimi.
Hapana.
Ukatoa
Yeah, nikatoa.
ukampa.
Yeah, nikampa.
Tuambie ilikuwaje first time mnakutana, maswala mageto geto kukwichi kwichi kabla ya sababu historia hiyo kwa kweli imetuumiza, tujue na vitu kama hivyo, ili mtazamaji ambaye atakuwa anakusikiliza sasa hivi aweze kudrop comment, kuchangia chochote, kukuuliza kulingana na hiyo historia yako. Ilikuwaje first time? Unaenda kumkabidhi tunda la roho Mnyamwezi, unaenda geto kwake. Hapo nazungumzia baada ya penzi sasa kunoga nini, au haikuchukua muda?
Amna. Mimi yani napenda kumsoma kwanza mtu, sikurupuki eh. Unajua?
Wiki hivi unakuwa tayari umemsoma.
Wiki mbona jirani?
Siku ngapi? Hebu siku ngapi? So Mnyamwezi kuna washikaji wa kidaka namba wanataka tu kesho tu, yani hata siku hiyo hiyo uende ukampe vitu.
Hapana. Yaani hapo na hata mwaka. Nione
Kweli mtazamaji, mwaka wewe wa mwaka.
kweli? Yeah. Mbona unanionaje?
Ehe, Ilikuwa muda gani wewe? Tuchukulie sasa muda ambao wewe uliutumia kuchati na jamaa, ilikuwaje?
He, mwaka. Yeah.
Mwaka. Ehe, baada ya mwaka ndipo kasema too much. Kabla ya mwaka vipi? Kunakuwa na vitu ambavyo wanaume wanakuwa na mawenge, vitu vya kutumatuma hela sio vizuri. Yani wengi wanaume wanakeleka kwamba atatuma atatuma, afu mwisho wa siku hapati chochote. Alikuwa anatuma atuma.
Kutuma anatuma, kila kitu unaweka imani. Kwa hiyo hivyo.
Mwaka jamaa anatuma.
Yes, kapenda na mimi hapo ni kama
Au ndio maana kaamua kukukomesha jamani. Ehe, kutuma labda unakuta hela ndogo ndogo, hela nyingi sana ni shilingi ngapi? Jamaa anatuma
kwenye 50,
50,000.
laki.
Laki anatuma.
Yeah.
Kumbe dada yetu ulipata mtu laki halali hata kwenda kwa waganga. Ilikuwaje first time tuzungumzie sasa? Unajua mmetoka mbali sasa, mmetoka mbali, mmefikia hatua gani? Ilikuwaje siku ya kwanza kabisa ni umejitoka sema moyo wangu sasa hapa nimekula vyake, ngoja angalau nikamkabidhi?
Niliamua nililizia. Nikasema zeni nakuja. Kwa hiyo hivyo.
Ulikunjua kabisa,
Yeah.
sema nakuja.
Yeah.
Aliipokeeje hiyo nakuja mara kwanza?
Kwanza hakuamini, vile nilivyojiwekea msimamo. Hakuamini. Kwa hiyo hivyo.
Lakini jamani,
Unajua ile furaha isiyo na kikomo. Kwa hiyo kuamini. Yaani hivyo unajua shauku.
unajua kuna kitu fulani ambacho dada zetu kiukweli mnakosea, na kama mtazamaji utachangia hapo kwenye comment, hiki ni kitu ambacho mnakosea sana. Unajua mtu anaweka muda mrefu, unamweka muda mrefu, halafu mwisho wa siku unakuja kumpa tunda ambalo limetafunwa tafunwa nini. Wakati huo kuna washikaji tu siku mbili tu analipata hilo. Hii inakuwaje hii kwa upande wenu?
Kiukweli mimi na msimamo.
Wewe zungumzia sasa kwa wanawake wengine, kwa niaba ya wengine.
Okay.
Anakubania ila unatuma nini, lakini kuna washikaji wengine wanatafuna wanatafuna na kuambia oh, mimi najitunza sijui nini nini na nini. Hebu zungumzia
Yaani kuna wengine tunaona mtu mwingine yani alikuwa yupo kapenda kwa mtu mwingine, si ndio? Yaani wewe amekuweka maslahi kwamba yule wa mafuta, yule wa nguo. Kwa hiyo yupo
Hey. Oya mwanangu, sije ukawa mafuta. Mimi nakwambia kweli utapata shida ukiwa mafuta wa nguo, huyo wa mashine.
yule wa saruni. Kwa hiyo yupo ambaye special ambaye yani hivyo akikoa tu hivyo.
Huyu jamaa kwa mwaka mzima, ina maana ulimchukulia wa mafuta, si ndio? Au wa nguo. 50,000 sio mchezo, unapata kitu dukani.
Hapana.
Ulimchukulieje?
Nilianza ni kumpenda sana sana, yani nilikuwa nipo
Sasa mwaka kweli unampenda.
namchunguza,
Sasa unamchunguza vipi? Kwa sababu mwanaume akikaa wiki, mwanaume akikaa wiki tu show inakuwa tight.
anamaanisha
Tumetofautiana jamani. Kwangu mimi mtangazaji, mimi nina tamaa
basi aache, ila mi nipo kumchunguza. Kwa hiyo kama kweli anamaanisha hivyo, ndo kama hivyo alivyomiria.
mwaka.
Yeah.
Sasa wewe mwaka, sikia. Mwaka ulifikiri kwamba achiti sehemu nyingine?
Amia hayo sitaki kujua na sitaki kuelewa.
Ehe, sasa tupo sasa pale pale kwenye utamu. Tunataka mambo ya utamu. Kikubwa sisi zaidi jamani ni story kama hizi tamtam sana za mahusiano nini, malavidavi nini, mambo mahaba, si unajua? Ehe, first time sasa unamkabidhi, alifurahi, umesema nini na nini nini na nini. Baada ya hapo ikaweje mpaka misukosuko wewe sasa ikaanza kukukuta nini?
Misukosuko na mimi ndo nikaa nishazama sana sana. Kwa hiyo nikaanza kujiongeza.
Kwa sababu yani unajua wanaume wewe umeshadumbukia, mwenyewe anakuwa ashakufuna, ushaelewa eh?
Tayari hapo kama umekuja. Show mimi nikajua haijawahi, kumbe kitambo sana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Eh?
Yaani nikanaliki hata nikaenda kwa waganga yani, nimezunguka yani.
Yaani hapa sasa wewe ndio umezama yani. Umetumbukia tayari. Alafu yeye ndio amechukulia kawaida. Naona hata ile zile 50,000 nilikuwa napotea.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kadiriki kwenda kwa waganga. Yeah. Yani kiufupi yani. Kama Mavi nimemlisha sana. Vitu vya ajabu ajabu hivi. Nimemlisha sana.
Mtoto wa mwanamke mwenzio jamani, jamani, mavi, mavi kweli jamani, kupenda kazi jamani. Tujifunze sisi jamani, wanawake jamani. Yani
Ndio umeenda kwa mganga sasa. Yeah. Nyingine kuna wadudu fulani hivi wanatembea kwenye ukuta. Wanaitwa nini? Vimangara hivi.
Yani mganga ndo amekwambia vimanga la nini ndio mlishe sana yani atafune yani.
Twanga twanga.
Ah, utwange.
Yani akikauka unamweka kwenye mboga na nini na nini.
Ai ai ai. Wewe si tuhamie migawani tu hata kama tumeoa jamani. Ah. Twanga sana.
Kupenda.
Jamani, kupenda kazi jamani. Ah. Jamani.
Kwa hiyo ndio hivyo. Vitu vya ajabu nimemlisha sana. Kwa hiyo waganga ni waongo.
Lakini bado alikuwa hakupendi.
Yeah.
Yaani hapo mlifikia stage mnaishi wote au ilikuwaje?
Amna.
Unaenda tu ghetto.
Naenda tu.
Unampikia nini?
Nini nafua 1 2 3 hivyo yani.
Sometimes unazikuta kinga, sometimes amezisahau ghetto.
Yeah.
Sababu vijana wa saizi tunanunua box kabisa. Lile la 6,000 box zima.
Yeah.
Kwa unalikuta nini unazihesabu hajatumia, hajatumia.
Tumia anakuwa ametumia zenyewe anakuta fungu wa kitanda utafanyaje?
Ila kwa kuwa tayari umezaa.
Sasa utafanyaje? Na umependa.
Sasa ndo unadiriki kwenda kwa waganga jamani.
Upendo.
Aisee, pole sana.
Moyo.
Pole sana. Aisee, huyu ni dada yetu superstar mashuhuri. Unaweza ukamfollow Instagram, TikTok, sehemu zote kujifunza mawili matatu. TikTok unatumia na?
Sekela.
Sekela tu peke yake. Sekela wengi wewe watakuona kweli.
Sekela hivyo hivyo Sekela.
Facebook,
Sekela.
Instagram,
Sekela.
Kila kitu Sekela. Jamani, mashuhuri mrembo, hebu waage basi wanaokusikiliza sasa hivi.
Bye, nawapenda sana sana.